Ukihusishwa na jambo la kuhamahama, kubadilika badilika, hauwezi kuja kutubadilika kuhusiana na hii kampuni ya Survey Plot. Umekuwa ukihama timu hii kwenda timu hii, timu hii kwenda timu hii, haiji kutokea kwenye Survey Plot ukatubadilika mzee.
Nitabadilika kwa sababu mimi sinafuata hela. Sasa hii kampuni imenipa ubalozi wa muda kwa mujibu wa mkataba. Mkataba ukishaisha, sababu hauwezi kuwa mkataba wa milele. Sijaingia mkataba na kampuni hii for life. Yaani usitegemee kwa mimi nitakuwa balozi milele. Hawajanipa mkataba huo. Na katika biashara haitoki mkataba huo. Masuala ya mpira ni tofauti na masuala ya biashara. Mimi nimekuwa brand, angalia pale profile yangu zinabadilika kutokana na mkataba kuishi. Nilianza huko na makampuni mengine mengine, ikeja na kuja hii na ndio tafuta maisha. Sasa wewe kwa sababu fikra zako unaona kwamba naweza nikahama. Yes, nitahama kwenye kampuni hii. Kwa nini sihame sasa? Yaani nitakaa milele? Sababu sisi wote tutakufa. Maisha ya kuogopa, kwa kuogopa watu wataniona mimi nahama, ala. Alafu baadaye nikiwa nimefeli maisha nane, wewe utakuja kunipa hata 10,000. Sasa utanicheka. Ah, jamaa alikuwa maarufu kweli. Natafuta maisha brother. Mimi sitafuti mahusiano hapa. Hapa niko natafuta maisha. Nimekubaliana na wenzangu, mkataba una clause inayosema tunaweza tuka extend pale watakaporidhika na mimi nikiridhika, lakini kama utaisha, utaisha kwa salama, kwa amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tutaagana, atakuja balozi mwingine kama watamuhitaji au nitaendelea nao mimi, lakini kuhama kwa kazi, kwa nature ya kazi hii, na huko sio kuhama, ni kumaliza mkataba. Ni kama vile mchezaji anamaliza mkataba, klabu inasema bwana, sisi tunakuongezea tena, au klabu inasema hapana bwana, sisi nadhani baada ya mkataba huu, kwa hiyo anahama, tafuta malisho mengine. Utangania tu bwana. Mdogo wangu, maisha ndio unavyotaka. Wewe una maana kwenye hiyo kampuni unaifanyia kazi utakaa milele hapo, au wewe hutahama, au ulianzia hapo hapo na utafia hapo hapo, basi utakuwa zuzu wa mwisho kabisa. Sababu unatafuta maisha brother. Akija Manara TV hapo, meneja wangu kwamba mimi nakuchukua hapo, huku unalipwa bei gani? Njoo huku. Utakataa kwa sababu unaogopa utaonekana ulihama. Utakuwa mtu wa ajabu sana utakuwa. Muhimu huwezi. Kwa mfano mimi sasa hivi katika kipindi chote cha mkataba siwezi kufanya matangazo ya kampuni ya real estate nyingine. Yaani siwezi nikawa huku balozi wa real estate company kama hii, alafu kuna kampuni nyingine ndani ya mkataba nikaitangaza. Hiyo siwezi. Na huwa nazingatia sana miiko hiyo, kwa sababu hiyo ndio clause muhimu katika mkataba. Lakini kama mkataba ukishaisha, ikaja kampuni nyingine na wao tumekubaliana umeisha, why not? Wewe mimi nitakuambia watu wa Manara TV kesho wakufuate, wakuwekee mzigo, utabaki ulipo, utaondoka, kwa sababu wewe unatafuta riski, tafuta maisha. Sawa mdogo wangu? Haya, swali lingine.
Lakini Manara inakuja kampuni nyingine hivi hivi inaweka mzigo mkubwa kuliko huu kwa trending yako hii. Tabaki kweli huko, kuna umesema mwenyewe huko kwenye time ya kutafuta pesa.
Sasa nadhani labda hukunielewa. Huwezi ukaingia mkataba ndani ya mkataba. Yaani sasa watanishtaki. Watadai fidia milioni 500, bilioni 1, huwezi. Yaani sio hata dola bilioni. Hakuna kampuni nyingine ya real estate ndani ya mkataba unless wavunje mkataba na wao. Yaani wao wawafuate hawa, bwana sisi tunamtaka huyu. Mimi ishatokea nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja, sitaki kuitaja, lakini kampuni nyingine mshindani wa kibiashara akawa ananihitaji kupita jambo lolote. Nikamwambia siwezi kuterminate mkataba. Akatumia njia zao, wakawashawishi wale, wakamwambia tulipeni.
Kwa sababu hawa wameweka clause lazima inayosema ikivunja mkataba unatakiwa utulipe kiasi fulani. Kwa hiyo ile kampuni ikawa, nikaambia kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini msifanye subira mkataba ukishaisha? Kama kweli mnanihitaji, why mni? Basi tukakubaliana ki gentleman, baada ya ule mkataba kuisha nikasign nao pre-contract, baadaye tukamalizana nao contract, nikafanya nao kazi vizuri tu na mpaka leo naendelea kuwa balozi wao. Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini sio kwamba eti ije kampuni ndani ya kampuni, hiyo haiwezekani. Yaani msichanganye, hiyo haiwezekani. Hii sio mpira shehe. Mapenzi ya mpira na hii ni vitu different.
Ila kwenye soka inawezekana.
Why not?
Anyway, ni mkataba wa muda gani na labda vitu gani vikubwa ambavyo unatakiwa uvifanye wewe kama ambassador wa hii kampuni? Naitwa Hilali Daudi, natokea Global TV.
Ni katika mazingira yetu ya Kiafrika na dunia ya leo, mkataba inakuwa siri baina ya pande mbili, unless tukubaliane to expose. Hatuwezi kusema hapa muda wananilipaje. Muhimu ni kwamba mimi kitu gani nitakachoenda kufanya ni kutangaza bidhaa zao, ndio kitu muhimu. Kutangaza kampuni yao ndio kitu muhimu cha main kwenye kampuni, kwenye mkataba. Lakini nikisema hapa ni wa muda gani, sidhani kama ni sahihi, au wananilipaje. Hata mdogo wangu hapo ukiulizwa, bwana wenzio tena marafiki zako, bwana nakulipaje kwa unapofanya kazi, huwezi kusema. Au una mkataba sio. Unaweza ukawaambia familia na wao staff wa hapa watajua, lakini sio sahihi. Sitawatendea haki na mimi sitajitendea haki.
Yes, kuna swali jingine la mwisho tunapokea. Haya.
Hongera kwanza Manara kwa kuongeza idadi ya balozi. Pengine labda sisi kama vijana na vijana ambao wanakutazama hivi sasa wanatamani kufahamu challenge ambazo unakutana nazo unapokuwa balozi wa kampuni nyingi, lakini namna ambavyo unazihandle hizo kampuni mpaka una balance, una mambo yanaenda sawa.
Kila jambo zuri pia linakuwa na challenge. Kuwa balozi wa makampuni mengi, challenge yake kubwa inabidi upange ratiba zako vizuri. Yaani uzipange vizuri kabisa ratiba zako. Yaani usije ukafanya ratiba yako wewe ukaipanga bila kuzingatia makubaliano na kampuni husika. Challenge kubwa ni kupanga ratiba zako. Ukiharibu tu basi utapoteza baadhi ya makampuni. Kwa mfano, hawa inabidi kuna siku nende Bunju au Kigamboni, mnakubaliana siku fulani time fulani tunakwenda Bunju, mnatangaza, mnafanya matangazo. Kampuni nyingine labda unatakiwa ukatoe uende kwenye kutoa zawadi, kampuni nyingine labda uende kurekodi tangazo lao. Ni kweli challenge, lakini mimi kiasili ni hard worker. Mimi ni hard worker. Mimi siamki saa 2 asubuhi brother. Mimi naamka alfajiri saa 12 ndo nimechelewa. Napanga mambo yangu, na mimi mtu wa ratiba. Wanaofanya kazi na mimi wananijua. Tumekubaliana saa 4 kikao, ukija 4:10 nisha cancel. Na nishagombana na watu wengi kwa sababu ya muda. Yaani mimi sijawahi kuchelewa airport. Sio mtu anaweza kachelewa airport. Sina excuse ya foleni kama tuliokuwa nayo Watanzania wengi kwamba kuna foleni kali kweli. Mimi najua kwamba natakiwa nifike mahali fulani saa 5, najua saa hizi time ya foleni, nitaondoka kwangu saa 3. Napenda hilo, lakini kubwa ni waase vijana na wenye hamu ya kufanya kupata labda kama hizi bidhaa na makampuni. Commitment.
Watu wengi hawako committed kwenye kazi. Ukabidhiwa kazi ya watu, ifanye kama yako binafsi, yaani usilete excuse. Mimi na taarifa kutoka kwa baadhi ya makampuni wanasema, Haji, sisi tunafurahi kufanya kazi na wewe. Influencers wengi wa Tanzania, brand ambassadors wengi wa Tanzania hubeba ustaa wao mpaka katika hela. Yaani wewe kampuni inakupa ubalozi, hapo wewe unajiona star kuliko ile kampuni. Saa 4 ufike, unafika saa 6 kwa sababu wewe tu ni star. Sasa mimi niliofanya nao kazi wananifurahia katika jambo hilo. Na hawa watu wa marketing hawa wa makampuni yetu wana seko zao wanazozungumza. Nataka kitu hiki, hapa mpateni Manara, yuko committed. Na mimi katika hilo sijisifu, lakini namshukuru Mungu 100% ukinipa nikibeba jambo lako nikayatangaze haya maji, nayatangaza kweli. Sasa hivi tukitoka hapa, nataka baada ya wiki, mwezi mmoja, ukifikiria kiwanja, ufikirie Haji Manara kuna kampuni anaisemea ya kiwanja, utafute namna ya kuwasiliana na mimi kukuunganisha nao. Usione haya sababu wanakulipa, hatufanyi hizi kazi bure. Mzee, si mnanilipa bwana? Sasa kama unakubali hela ya watu, kwa nini huwi committed? Commitment unaiacha vipi? Yaani wewe ushakubali mimi ni balozi wa kampuni hii, labda Tigo au GSM au Azam au SPC, ushakubali mwenyewe na hela ya watu umechukua. Lakini time, bwana unajua leo nina udhuru. Mna udhuru, rudisha hela ya watu. Kwa hiyo wadogo zangu mimi nawaambia, challenge tulionayo, hatuko committed. Sio katika bidhaa tu hizi, hata katika kazi zenu, hata katika kazi za kiserikali. Baadhi ya watu wanapewa majukumu hawai committed. Commitment inakuwa 10%. Kwa hiyo mimi challenge naipata ni kwamba inabidi nichunge muda. Kwa mfano leo mke wangu ana kazi kwenye kampuni zake huko anazofanyia biashara, lakini inabidi aje.